Labda unawashauri kitu gani watu ambao waingie ndani ya program, watafaidika vipi au wasiingie, like kabla hatujaendelea?
Exactly. Mimi kwa watu wakiingia katika program sioni kama kuna kitu ambacho wana lose. 100%. Sidhani kama kuna kitu wana lose. Hakuna kitu ambacho wata lose. Utapata faida nyingi sana za kuweza kujifunza kupitia watu waliofanikiwa, kupitia watu ambao pia wanafanya biashara kama wewe au walikuwa na mitazamo labda hasi kama wewe, uweze kujifunza na kuweza kuondokana na changamoto, kwa sababu sisi tupo hapa kuweza kutengeneza pia ajira. Umeona? Tuna nafasi ya kutengeneza ajira. Umeona? Sio kulalamika. Kwa hiyo hata wabunge wapo, mawaziri na nini, tupo kuweza kuwasaidia pia sisi kuweza kufanyaje, kuweza kutengeneza ajira. Kwa hiyo hata wewe unachofanya ni kikubwa sana Dr. Said Said. Kwa sababu kama ukiangalia Alfani wa miaka miwili mitatu iliyopita sio Alfani huyu. Maana yake umesaidia pia. Mimi na familia, nadhani unafahamu mimi na wake watatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuangalia kwamba hao wote wananitegemea na familia huku nyuma na watu na nini na mambo mengine kama. Sizungumzi kwamba na kitu ambacho tunajaribu kuweza kuwale tu kwamba ukiingia katika program ya Dr. Said Said kuna vitu vingi sana unaweza kujifunza. Na bahati nzuri au mbaya, kwa hii miezi iliyobakia mimi naamini unaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kwa sababu pia utanikuta hata mimi mwenyewe kwenye group nipo, kama kuna swali unaweza kauliza, mimi nalifahamu, tunaweza tukajibizana. Na ndio maana nimewahi kuambia na nikastopisha kabisa. Mtu anayenifuata inbox, mfano kwenye WhatsApp mara nyingi huwa na block. At least hata kwenye Instagram huwa nawajibu. Namjibu mtu, lakini kwenye WhatsApp huwa na block watu kwa sababu sihitaji discussion na mtu yoyote. Kwa sababu kama mtu ambaye amenisaidia mimi nikafika hapa nilipo yupo kwenye group, kwa nini wewe uanze kunitafuta mimi? Umeona? Kwa sababu kama mimi haya ambayo nazungumza leo hii ni msaada kutoka kwako. Sasa kwa nini mtu asikutafute wewe akaweza kupatika, akaweza kuondokana na changamoto ambazo alizokuwa nazo? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kitu cha msingi ni watu wachukue program, watu wachukue course, unaweza kuifanyia kazi. Kama una changamoto then waweze kuuliza kwako, wataweza kupata majibu. Kwa hiyo mimi la kwangu na ushauri wangu ni huu.
Yeah.
Kama hujachukua course wachukue.
Yeah. Ikisha kitu chengine people don't understand. Mimi na wanafunzi wengi ambao wanaingiza zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. Many students. Mimi I learn from each student. Sasa imagine mimi najifunza Zakaria, najifunza kwa Deogratias, najifunza kwa huyu, najifunza kwa yule. Imagine how much knowledge na accumulate just from the success of my students. Na mimi it's not about me, it's not about kuingia unapitia kozi kisha unasoma unapata mafanikio.
Yeah.
That's one part. Of course you get a very good information. Na sasa hivi actually kuna update tunafanya. I can tell you your update ambayo itatoka Mwenyezi Mungu akijalia, watakaochukua hii program, I am telling you mtapata information ambazo mpaka tuna artificial intelligence tutakuwa tunafundisha how to use artificial intelligence ku grow biashara yako. It's that advanced. Wengine hata hawajui nazungumza nini hapa sasa hivi, lakini mtakuja kufahamu. Lakini mbali na hayo, unapata community ya watu ambao kuna watu mondani wako kimya, hawaongei sana. Mtu ana milioni 30 kwa mwezi, ndo kama Khalfan, of course siku akiongea watu wanashangaa, da, kumbe kuna mtu yani ana nondo namna hii. Guys, you don't hamfahamu value ya mastermind. You don't understand kuna vichwa mule ndani, you guys don't understand. Hiyo tu peke yake mnatakiwa kulipa zaidi ya milioni 5 au 10 kwa mwaka. I'm telling you, the value that you are getting is crazy. Kwa hivyo kama mtu yuko interested kubadilisha, kutransform maisha yake, sisi tumeanzisha program ambayo tunaita 30 days challenge. Success rate ni 80%.
Yeah.
Mimi sijawahi kuona sehemu yoyote. Mimi nishalipa mentors nje ya nchi pesa nyingi sana, nilikuwa nawahadisia. Sijawahi kuona 80% success rate. Mimi personally sijawahi kuona. And I'll tell you why. Kwa sababu kuna vitu vingi unaweza ukawafundisha watu. Unaweza ukamfundisha mtu clarity, unaweza ukamfundisha mtu strategy.
Yeah.
You can teach the strategy, fanya moja mbili tatu utapata matokeo fulani.
Yeah.
The hardest thing kumfundisha mtu ni discipline. That is discipline. Unamfundisha mtu vipi? Either discipline mtu anayo au hana. Lakini tumeanzisha program ya kuwafundisha watu discipline, na kwa vile tumeweka sheria kali, watu wanapata matokeo. So kama wewe you want to achieve massive success, nafasi zimebaki chache. Hizo 400,000 is nothing. Watu leo katika group watu wanatuma hizi 400,000, mimi ni sale ya siku moja. Wengine hizo, yani hizo 400,000 is nothing guys, I'm telling you. Na tuna wanafunzi wapya kabisa ambao wameanza from zero, in 2 months wanaingiza 4 million kwa mwezi. Hata huyo Alfani imemchukua zaidi ya muda huo kuingiza 4 million kwa mwezi. Na nakumbuka Alfani, the first 2 months, if I remember kama sikosei, uliingiza 7 million in the first 2 months baada ya kufanyia kazi. Nakumbuka ile consistency. Mbona watu hawanunui Kakwambia just be patient. Ikisha mwezi wa pili ukaingiza 7 million na transformation yako from there, Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Karibu Khalfan.
Mi kitu ambacho kinanichekesha bana, nililipia kwako. Nadhani ilikuwa si mwezi kama miezi miwili imepita hivi. Nadhani nilikuwa niko busy sana na chuo. Unajua nasoma dini sasa hivi. Sasa nilikuwa niko busy sana.
Mashallah.
Nilikuwa niko busy sana, nadhani nakumbuka nilijiunga kwenye ile 30 days challenge.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Najua ningefanya vizuri sana, lakini ukaniondoa. Siku ya kwanza sikuleta matokeo, siku ya pili, siku ya tatu ukaniondoa, nikaona this is serious. Sasa mimi nikaa naifanya nje. Yaani ile 30 day challenge nikaihamishia nje. Huwezi amini, na makaratasi hapa kabisa. Kwa kweli hii 30 days challenge mimi sikufichi kwa leo. Ndio maana tumesema 1 million plus kwa sababu 1 million plus at least haiwezi kuwa shock watu. Lakini we made more than 1M, more than 2M, more than 3M. Nadhani wewe mwenyewe kuna muda huwa anakuonesha. Kwa hiyo tumezungumza hivyo na kichwa cha habari kimekuwa hivyo kwa sababu we don't want to shock people. Unajua watu wengine wanaweza wakaona it's a big deal. Sio big deal kama ukifuata mafunzo, ukaweka kwenye implementation, ukafanya, uko serious, kitu kutengeneza hiyo pesa na kutengeneza, yani tuseme faida ya 1M plus sio mauzo tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana.